Kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jalia. Wengi umewashangaza majini na msifia, abadan hawakuweza kuileta mithalia.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-Qur'ana karima hujja thumma shaddidhu lin-nasi litakuna ayatin alayhim wa farja. Wa kama qala ta'ala sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Wassalatu wassalamu ala man qala Allahu liajlihi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa wa innahu habibul mustafa ad-daktur hadhihi al-umma Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ajma'in wa ala ashabihi al-murtada, amma ba'd. Leo ndugu zanguni, nataka tuzungumze na kusoma kuhusu mahesabu yaliyokuwa ndani ya Qur'ani tukufu. Na somo letu la kwanza, ili huko mbele tuje kuelewana, ni kuelewa kuwa Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu na kila mmoja analijua hilo. Lugha ya Kiarabu ambayo inaundwa na herufi 28. Herufi hizi zina thamani au values, zina thamani zake kila moja katika mfumo wa namba. Thamani hizi hutafutwa katika njia mbili tofauti. Njia ya kwanza inaitwa njia ya Alhijai, ambayo ni njia maarufu sana kwa watu wengi, yani zile herufi kuanzia alif hadi ye. Katika mfumo huu utaona kuwa alifu ina thamani ya moja kwa kuwa ndio herufi ya kwanza kabisa kwenye hizi herufi, na yau ina thamani ya 28 kwa kuwa ndio ya mwisho. Yani alif yenye thamani ya moja, bau thamani ya mbili, tau thamani ya tatu, thau thamani ya nne, jim thamani ya tano, hau thamani ya sita, khau thamani ya saba, dar nane, dar tisa, rau 10, zau 11, sin 12, shin 13, swad 14, dhad 15, twau 16, dhau 17, ain 18, ghain 19, fau 20, qaf 21, kaf 22, lam 23, mim 24, nun 25, hau 26, wau 27 na yau 28. Kwa hiyo hizo ndizo thamani za herufi za al-ijai. Mfano, wakati unatafuta sasa thamani ya maneno kwa mfano ya Kiarabu kwa kutumia hizi herufi, unaweza kutumia mfano thamani ya neno Qur'an. Neno hili kwanza unatakiwa ugundue linaundwa na herufi ngapi. Neno hili linaundwa na herufi za Kiarabu tano. Kisha uzitambue ni zipi ambazo ni qaf, ra'u, hamza. Na tuelewe kwamba hamza ni sawasawa na alif, na ndio maana hatuna herufi inaitwa hamza. Ukiwa unaangalia kwenye hizo tulizotaja 28 hamna herufi inaitwa hamza. Hamza ni alif. Kuna masuala ya lugha fulani ambapo inatumika hamza na kwingine inatumika alif, lakini mara nyingi utakuta ni alif hamza, yani alif alafu inakaa hamza juu. Kwa hiyo tuna thamani ya moja. Kwa hiyo hapo imetumika kwenye neno Qur'ani imetumika kaf, lau, hamza na alif na nun. Sasa ukitafuta thamani ya kaf ni 21, thamani ya rau ni 10, thamani ya hamza ni moja na thamani ya alifu ni moja. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utaona tunapata thamani ya 58.
Njia ya pili ya kutafuta thamani ya herufi za lugha ya Kiarabu ni njia ya abjad. Inaitwa njia ya abjad. Hii imeitwa abjad kwa kuwa herufi zake zinatokana na maneno 8 ya Kiarabu ambayo kwayo zinazalishwa herufi za Kiarabu. Maneno hayo ni abjad, hawaz, huti, karaman, safaz, karashat, thakhadh na dhadhab. Katika maneno hayo tuliyoyataja, herufi ya kwanza ni alifu, utaona ambayo ndo inaanza kwenye neno abjad. Hivyo alifu hapo ikawa na thamani ya 1. Na la pili ni bau kwenye ab, ile bau inayo nayo pia ina thamani ya 2. Na ya mwisho ukiangalia kwenye haya maneno kwenye dhadhab, ya mwisho itakuwa ghain ambayo ina thamani ya 1000. Na huku ni tofauti na ule mfumo wa ijahi, kwa sababu mfumo huu unapofika kwenye herufi ya 10 ambayo ni yau, auendelei na 11. Hapo tunaendelea na 20, 30, 40, yani hatuna 11, 12, sijui 21, 22, hapana, tuna 10, 20, 30. Kwa hiyo itaenda mpaka utakuta ile line ni ya 1000. Pia maneno haya ukitaka uyaone labda kwa urahisi, tafuta zile juzuu. Kuna zile juzuu tunaita juzuu za Bagdadia. Ukiangalia wakati unatoka kwenye tahaji unakuja kuingia kwenye sura, wale waliopitia madrasa kidogo, wakati unatoka kwenye tahaji unaingia kwenye sura, hapo baina ya hapo kuna maneno haya yametajwa, maneno ya abjad, na yameonyeshwa zile herufi zimepewa thamani ya namba. Utaona alif ina 1, bau ina 2, jim ina 3. Thamani ya herufi za hizi za Kiarabu ni kama ifuatavyo. Utaona alif ina thamani ya 1, bau ina thamani ya 2, jim ina thamani ya 3, dar ina thamani ya 4. Hiyo ni abjad. Neno linalofuata ni hawaz, ambayo utaona kwamba hau ina thamani ya 5, wau 6, zau 7 na hau 8, tau 9, yau 10, kaf 20, lam 30, mim 40, nun 50, sin 60, ain 70, fau 80, swad 90, qaf 100, rau 200, shin 300, taun 400, thau 500, khau 600, dhar 700, dhad ni unapata 800. Lakini pia zwau unapata 900 na ain nini na ghain unapata 1000. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo miwili ya ambayo tunaitumia sasa. Tutaitumia wakati tunaendelea kuangalia mahesabu yalivyotumika ndani ya Qur'ani. Hii ilikuwa ni jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa aligundue namna ya kucalculate hizi thamani ya maneno, calculate thamani ya maneno ya Kiarabu kwa kutumia hizi namba. Kwa hiyo insha Allah Mungu akipenda tutakuja tuangalie hapa. Kwa hiyo kwenye somo la pili tutakuja sasa kuanza kuingia rasmi kwenye mahesabu yalivyotumika ndani ya Qur'an. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jalia. Wengi umewashangaza majini na nsifia, abadan hawakuweza kuileta mithalia.